Mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi hapa bwana ni PinkLion, Pink Simba, Simba wa Pink. So PL, unachotakiwa ukifanya tu wewe ni kuweza tu kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz Simba ameweza kuvifanya basi ni kuachia picha ambayo alikuwa yeye lakini pia na Naseeb Junior, na Naseeb Junior akionekana kabisa ananyonya maziwa mazuri kabisa ambayo ameyakuta kwa Simba ambaye ni Lion huyu hapa. So bwana, baada ya hayo yote kutokea, so ni kama vile Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupenda sana, lakini pia Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao wameweza ku appreciate kuja ama ujio wa Naseeb Junior kuonana na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo baada ya kuposti vile Queen Darlin aliweza kuja kuweka moto moto ile pale, ikimaanisha fire, kwamba mambo ni moto, mambo yamekuiva na kuonekana kabisa ameweza kupenda kila kitu ambacho kimeweza kuhappen. Lakini pia Professor J wa Mitulinga, Prof G, mbunge wa Mikumi huyu hapa, ambaye kwa sasa hivi si mbunge tena baada ya kiti chake kuweza kuchukuliwa pale, lakini kwa sasa hivi akiwa anafanya kazi kubwa sana na kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini aliweza kusema ni mapacha kabisa. So unaweza kuona the way kila mmoja amekuwa akipenda sana na akiwa akiona kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz na Naseeb Junior. So kitu ambacho mtu yoyote usingeweza kukubalika ni kusema kwamba Naseeb Junior sio mtoto wa Diamond Platnumz. Hapo kila mmoja angekushangaa na angekuona wewe ni mmoja kati ya watu ambao hawajielewi, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikidhihirisha na kila kitu kimekuwa kikionekana kwa upande wa Diamond Platnumz na Naseeb Junior, the way ambavyo wamekuwa wakiwa na similar look, kila mmoja ameweza kuona na kila mmoja ameweza kuhakikisha na kuweza kupitisha kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wameweza kufanana sana na moja kati ya watu ambao kila mmoja lazima angeweza kupenda tu basi ni Diamond Platnumz na Naseeb Junior ambavyo wamekuwa wakionekana. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwabeba watu hawa wawili na pia kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz aweze kumpenda sana Naseeb Junior. No way out, but Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wataendelea kupendwa na kila mmoja lazima aweke appreciation kubwa sana kwa sababu ya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wengi wameweza kufurahi sana kumuona Naseeb Junior kwenye maisha ya familia ya Diamond Platnumz Simba. So bwana, tumeona watu tofauti tofauti wameweza kushadidikia, lakini wameweza kupenda sana vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwa na pacha wake Naseeb Junior, na kitu hicho hapo kusema za ukweli kimeweza kuwavutia watu tofauti tofauti, na watu wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitu kikubwa sana na sio kitu cha kuchukuliwa poa kabisa, bali ni kitu cha kuigwa, lakini pia ni kitu cha kupongezwa sana, kwa sababu watu wengi ni kama vile walikuwa wakisubiria nyakati kama hii hapa kwa muda mrefu, lakini hawajaweza kuipata. Lakini this time tumeona kabisa kila kitu ni kama vile kimekuwa kikitaka kwenda sawa na kila kitu kionekana kabisa kinaenda kama vile ambavyo kimeweza kupangwa. So bwana, moja kati ya watu ambao wako very very fresh lakini matured enough basi ni Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na ndio maana wakaweza kumaliza kila kitu ama tofauti zao zote ambazo zilikuwa zikiendelea kati yao. So bwana, familia ya Diamond Platnumz ni kama vile wote wameweza kufurahi, wameweza kuenjoy sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza sana the way Mama Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Uncle Shamte wote wamekuwa wakipenda sana ile situation ambayo iliweza kutokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kumkutanisha Tom Kaka ambaye ni Naseeb Junior, lakini pia na pacha wake ambaye ni baba yake Diamond Platnumz Simba. So the way ambavyo ipo inaonekana kabisa happiness, furaha imeweza kutawala sana.
Kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Naseeb Junior, na kila kitu kionekana kabisa kwamba watu hawa hapa wamekuwa na nyota fulani hivi ya kupendana. The way ambavyo utamuona Diamond Platnumz, utamuona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na raha sana, lakini pia wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa na mshawasha mkubwa sana, na kila mmoja amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wa Diamond Platnumz na Naseeb Junior. So bwana, kila mmoja amekuwa akijua mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wachokozi sana sometimes, na sometimes huongeaga vitu kama makuzi, lakini pia huweza kwenda far away, na hapa ndipo ambapo utaona the way ambavyo mama Dangote amekuwa akimchokoza sana Tanasha Donna Oketch ni one way or another, lakini pia akichokoza wale mashabiki wa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile mama Diamond Platnumz amekuwa akibezi sana kwenye upande wa Zari the Boss Lady, lakini bila kujua kwamba pia Tanasha Donna Oketch angeweza kupambana kimpango wake na angeweza kufika sehemu kubwa sana kama ile ambayo ameweza kufika sasa hivi, na kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufight enough, lakini pia angeweza kupigania mpaka angeweza kufika sehemu hii hapa ambayo ameweza kufika sasa hivi. So bwana, tunaweza kuona the way ambavyo mama Dangote aliweza kuandika na kila kitu kipo wazi kabisa. So bwana, kusema za ukweli, wapambe wamekuwa ni wengi sana kutokana na vile ambavyo mapenzi yamekuwa yakionekana ya Diamond Platnumz, Naseeb Junior, Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa akitaka aweke maneno yake tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakionekana wakishine wakipiga picha kwa pamoja, na kusema za ukweli, mashabiki wote wa Naseeb Junior, wa Tanasha Donna Oketch, wa Diamond Platnumz wamekuwa zamu yao sana ya kufarijika, lakini pia kila mmoja amekuwa akifurahi sana kwa kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa familia ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa familia ya Diamond Platnumz. So bwana, watu wengi wamependa by the way, kwa sababu kila mmoja ilikuwa ni shauku yake kubwa sana kuweza kuona Diamond Platnumz siku moja akiwa na Naseeb Junior, kwa sababu they very similar kusema za ukweli, na wamekuwa wakifanana sana, na kila mmoja alikuwa akipenda sana the way ambavyo amekuwa akionekana. So bwana, fans wangu, nina imani kabisa umeenjoy na mimi PinkLion. So kilichobakia tu sasa hivi ni kuhakikisha tu kwamba una drop comment yako hapo chini, hakikisha tu kwamba unaandika chochote kile ambacho kinaendana na situation ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.